Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe namna unavyoweza kupima uongozi ambao Mungu ameweka ndani yako, lakini pia namna unavyoweza kushawishi, namna unavyoweza kutengeneza mlolongo wa maendeleo kwenye system yako ya kumiliki, kutawala na kuwa mtu mkuu duniani. Ili uweze kumiliki, kuwa kiongozi, kuwa ni kitu cha mfano duniani, lazima umiliki haya mambo sita. Haya mambo sita ni vitu ambavyo anza kuviweka kwenye maisha yako, anza kuvifanyia kazi na vitaleta matokeo makubwa. Cha kwanza ni kusudi. Gundua, tambua kusudi, kwa sababu huwezi ukawa kiongozi kama hujui kusudi la Mungu juu ya maisha yako ni lipi. Ili uweze kumiliki, ili uweze kutawala, ili uweze kubadili historia ya maisha yako, lazima ujue kwamba Mungu ameweka kusudi gani. Kwa mfano mimi hapa, Mungu najua ameweka kusudi kubwa la sana sana kuwa kiongozi, sana sana kuwa ni mzungumzaji, lakini sana sana kuwa ni mwandishi mkubwa wa vitabu. Sasa hicho ni kitu ambacho nikishagundua kusudi langu, ina maana moja kwa moja kwa kila hatua ninayoifanya ni kuhakikisha nafanya impact kubwa kwenye kile kitu. Kwa hiyo na wewe piga picha ya maisha yako. Je, Mungu ameweka kusudi gani ndani yako? Je, ameweka kusudi la kuwa mtumishi? Je, ameweka kusudi la kuwa mwanasiasa? Je, ameweka kusudi la kuwa nani duniani? Lakini kitu cha pili lazima uzingatie kwamba lazima kuna kusadikika. Kusadiki. Kusadiki tunaenda na nini? Imani. Kama kiongozi, kama mtu unayetaka kuwa mtu mkuu, kama mtu ambaye unataka ubadili historia na uache kitu ambacho dunia itakijua kitawasaidia, lazima utembee na imani. Imani ni nini? Kusoma Waebrania 11:1 inasema imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukitembea na imani, unatembea na uhakika na majawabu ya mambo ambayo hata kama hujayaona, lakini unaamini yatatokea. Unahitaji kuwa mwanasiasa mkubwa, hata kama leo ni mtu mdogo, hauna hata mtu mmoja unamjua, lakini unaamini kwamba baada ya muda fulani kuna mambo yataanza kubadilika. Ukitembea na uhakika huo, mimi nakupa uhakika una majibu ya kitu chochote unachokihitaji duniani. Ndio maana Yesu akatutolea shortcut, akatuambia kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Watu wa dunia wanahitaji waone ndio waamini, lakini watu wa Mungu unahitaji uamini juu ya kitu hata kama hujaona, ndipo kiwe cha kwako. Ndio maana maandiko yanasema omba naamini umepokea, ndipo litakuwa la kwako. Kwa hiyo sisi tunaanza kwa kuomba, alafu tunaamini hata kama hatujapokea tunapokea, na hapo ndo linakuwa la kwetu. Lakini tusipotembea kwa imani tutakosa kila kitu. Ndio maana password kwenye ulimwengu wa roho, ili uwe na akaunti ya fedha isiyokwisha ni imani. Akaunti ya fedha ni imani. Ufunguo wa kupata ile fedha au matokeo makubwa ni upendo. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kuwa nacho ni maono. Kumbuka Suleiman. Suleiman mtawala mkubwa na mwana wa Daudi aliwahi kusema hivi kwenye vitabu vya Mithali kwamba pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Ukiwa hauna maono, ina maana kuna tabia, kuna vitu, kuna mambo yatakupotezea muda. Kuna watu leo wamepoteza muda wao kwenye vitu visivyofaa, kwenye tabia zisizofaa, kwa sababu hawajawa na maono makubwa. Ukiwa na maono yanakulazimisha kutengeneza nidhamu. Ukiwa na maono makubwa yanakulazimisha kuweka nidhamu fulani, tabia fulani, mwelekeo fulani, kujitenga na watu fulani au kuwaweka watu fulani kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kutokosa ni shauku. Shauku huwa tunasema ni passion. Passion ni ile hamu ya kitu fulani kwamba bila kukitimiza hautopata amani. Bila kutimiza kitu fulani kabla ya kufa hautoishi maisha ya furaha. Sasa ukifika ile level Ukiwa na kitu ambacho hauwezi ukaishi maisha ya furaha bila kukitimiza, jua hicho kinaelekea kwenye kusudi la kuumba kwako. Lakini pia ukiwa na shauku juu ya kuleta matokeo au mabadiliko fulani, ndugu yangu, hiyo ni shauku kubwa. Kwa mfano, shauku yangu kubwa ni kuhakikisha watu wanakuwa nyota na watu wanajua kusudi la kuumba kwao na watu wanatembea na uhakika na ujasiri katika imani. Sasa kitu hicho ni kitu ambacho ni passion yangu inahitaji, lakini pia ni kuwafundisha watu namna ya kutawala mahusiano na ili wavutie na kuwa nyota. Ina maana passion yangu ni kuona watu wengi wanashawishi, watu wengi wanavutia, watu wengi wanakuwa watu wakuu, watu wengi wanakuwa nyota, watu wengi wanabadili historia za maisha yao. Kwa hiyo shauku hiyo hiyo wewe unayo kwenye nini? Unahitaji hapa duniani ulete matokeo gani? Ulete mabadiliko gani? Ulete kitu gani ambacho kitaweza kuwasaidia mamilioni ya watu waishi maisha ya furaha? Lakini kitu cha tano unachotakiwa kuwa nacho ni ushawishi na msukumo. Kwa hiyo kwenye kipengele cha ushawishi na msukumo lazima uwe na ushawishi. Sasa ushawishi lazima utawashawishi watu kwa njia hii. Aidha utafute kuwapa watu faida au utafute kuwaondolea watu hasara. Ndio namna ya kuweza kushawishi watu wengi duniani. Lakini pia unachotakiwa kuamini na kujua kwamba ushawishi sana sana unatokana na kasi yako ya kutatua matatizo ya watu. Ukiwa ni chanzo cha kutatua matatizo ya watu duniani, utakuwa na ushawishi mkubwa wa kuweza kuwafanya watu wengi waanze ku. Hebu angalia, Bwana wetu Yesu aliweza kuwa na ushawishi mkubwa kwa sababu alikuja kama mkombozi wa ulimwengu na kututenga na dhambi asili ambayo alifanya yule Adam baba yetu. Lakini pia tunaangalia ushawishi aliyoweza kuwa nao Daudi ulikuwa ni wa aina gani? Angalia Yusufu alikuwa na ushawishi kwenye mambo gani? Aliweza kutafsiria watu ndoto. Daniel aliweza kutafsiri vitu vizito na kujua lugha ngumu ambazo watu walishindwa, wachawi walishindwa, watu wa dunia walishindwa, lakini yeye kwa sababu ana roho wa Bwana. Sasa ili uweze kushawishi na kuwa na msukumo mkubwa duniani, lazima utembee na roho wa Mungu ambaye yenyewe ni roho ya uhai. Lakini kitu cha sita na cha mwisho, lazima ujue kwamba ushawishi huwa unatokana na uvuvio, kwamba ili uweze kushawishi lazima iwepo nguvu nyuma isiyoonekana. Kuna watu wengine wanatumia nguvu za giza, lakini pia kuna watu wengine wanatumia nguvu za nuru. Lakini unahitaji nguvu, lakini nguvu halisi isiyokwisha, isiyohitaji gharama kubwa, itakayokufanya mwisho wa mwisho usije ukaangamia, ni nguvu ya Mungu itakayoweza kukufanya nyota na mtu anayevutia sana hapa duniani. Anza kutembea na upako wa Mungu, anza kutembea na mamlaka, anza kutembea na Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako. Anza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Nataka nikupe uhakika, wewe hukuumbika kuwa mtu wa kawaida. Wewe umeukuja duniani kuwa nyota na kuacha historia. Wewe hujaja hapa duniani kuteseka, kuumwa, kuhangaika na kudharaulika. Usikubali kuishi maisha nusu au kuogopa kwa sababu watu wanakushambulia, au kuogopa kwa sababu watu wanakuambia huwezi, au kuogopa kwa sababu ya hali na masomo uliyoyasoma, au kuogopa kwa sababu unaona leo huna ajira, au kuogopa kwa sababu kila unachokifanya kinafeli. Bado unaweza kuinuka tena, bado unaweza kuwa nyota tena, bado unaweza kubadili historia kubwa ya maisha yako. Usikubali kila siku kuishi maisha yasiyofaa. Bado una uwezo wa kuinuka na kuwa nyota na kuwa mtu mkuu ukiamua leo kutembea na nguvu za Mungu na Roho wa Bwana ndani yako na ukatimiza kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nakupenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Tuna vitabu, tuna ushauri. Watu waliochukua vitabu, watu wanaochukua kozi zetu, watu wanaochukua mafundisho yetu, maisha yao yamebadilika na wamekuwa watu wakuu. Unasubiri nini? Unahitaji maarifa ili uje kuwa nyota na mtu atakayefanikiwa. Maana maandiko anasema, kusoma kile kitabu cha Hosea 4:6, anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa, Usiwe kuhani wangu. Leo tafuta maarifa, tutafute, soma vitabu na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. I love you so much. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.